Bunduki ambayo inatolewa ni ya kulinda mwananchi na mali yake. Hiyo bunduki sio ya maua, sio ya urembo, ni ya kufanya kazi. Na sisi kama serikali tutalinda ofisa wote wa serikali, ofisa wa usalama, awe ni askari wa polisi ama awe ni askari wa polisi ya ziada ambaye atatumia bunduki yake kulingana na katiba na sheria kulinda mwananchi na kujilinda yeye mwenyewe asipate kuumizwa ama hata kujeruhiwa ama kuuawa na muuaji ambaye ni jangili ama mwizi wa ng'ombe. That gun, that weapon, police officers, the gun you have, NPR officers, the gun you have is to protect our people from criminals and also to protect yourself from criminals. So you must get them before they get you. Lazima uwapate kabla hawajakupata. Na hatutafanya mijadala na watu ambao wanatufundisha kazi ya usalama ati mwananchi anauawa na jangili na hakuna mtu anaongea. Saa ile ofisa wa polisi ametumia bunduki yake kulinda mwananchi, kuzuia mwananchi asiuawe ama asiumizwe ama kujilinda yeye mwenyewe, inakuwa ni kesi. Chief wetu amekufa leo tukiongea hapa, senior chief ambayo ni ofisa mkubwa katika na wa kutegemewa katika location yetu hapa, ameuawa na mhalifu, amepigwa risasi akakufa. Unataka tufanye nini? Kwa sababu chief akiuawa, na je, na mwananchi wa kawaida?